Kwenye ukweli tuwe tunaongea ukweli, utimu ushabiki tuuweke pembeni. Katika wasanii ambao wameua katika sherehe za Simba Day na Yanga Day, Alikiba amepiga show moja ya kibabe sana. Achana na habari za wasanii wa Yanga Day. Listi nzima ya wasanii ambao wameperform siku ya Yanga Day, naweza nikasema ni Alikiba mmoja tu. Alikiba siku ya Simba Day ameua sana, amefanya unyama fulani wa kipekee sana. Yaani ukweli upo hivyo, tuwe tunaongea ukweli. Alikiba tumpe maua yake, kuanzia appearance aliyokuwa nayo, kuanzia dancers aliyokuwa yuko nao on the stage. Alikiba ameua vibaya vibaya, yani amechakaza. Utimu ushabiki tuweke pembeni. Unajua Alikiba alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao walikuwa ni washabiki wa Yanga dam dam, lakini ukweli ni kwamba naweza nikakwambia upande wa Alikiba kuja Simba, Alikiba Simba kumempendeza vibaya sana. Yaani Alikiba kwenye upande wa Simba, Alikiba yani amefit, amekava kwenye ile engo ambayo inatakiwa kabisa. Hebu angalia kwanza, kuna wasanii wangapi walitoaga nyimbo kipindi cha nyuma za kuisifia Simba, lakini Alikiba ametoa ngoma moja tu ambayo ilo leo toka zamani mnyama ana mpinzani. Ni bonge moja la nyimbo, naweza nikakwambia ni nyimbo ambayo itaishi miaka yote kwa klabu ya Simba. Ni nyimbo ambayo haitokuja kuchuja miaka yote. Watakuja wasanii na wasanii wataimba nyimbo na nyimbo na nyimbo na nyimbo na nyimbo, lakini ikipigwa mnyama, we unamjua Simba mnyama wewe, acha hilo balaa na nusu. Kwa hiyo naweza nikakwambia Alikiba ukiacha ngoma ambayo ametoa, sawa, hii ngoma ya mnyama, ila kwenye stage ameua sana, yani ameua vibaya. Kama pangekuwa pana uwezekano Alikiba kama Alikiba angesainiwa tu official kuwa kama msanii wa Simba kwenye sherehe zote ambazo zitafanyika katika klabu ya Simba. Kwa sababu gani? Anafanya vitu vya kipekee sana, vitu yani vya kuheshimisha timu. Listi nzima wa wasanii ambao walikuwa wameperform siku ya Yanga Day, naweza nikasema imebezwa na Alikiba mmoja ile siku ya Simba Day. Huo ndo ukweli. Ushabiki utimu tuuweke pembeni. Alichokifanya Alikiba tumpe maua yake. Na siongee hivi ili nionekane nipo upande fulani wa timu, lakini naongea kwa kile ambacho nimekiona. Kwa hiyo wewe mwenyewe hizi tafiti ambazo nazifanya unaweza ukapima kuanzia on the stage, kama ulikuwa umeangalia performance ya Yanga Day, performance ya wasanii wa Simba Day, hivyo nafikiri wewe mwenyewe unaweza ukaweka kwenye mizani ukapata majibu. Show ya nani ilikuwa kali kati ya upande wa Simba Day na upande wa Yanga Day, vitu kama hivi hapo. Tusibishane bishane wewe, lakini ukweli ndio huo hapo. Alikiba ameupiga mwingi, sio kusema nasifia, hapana. Kwenye upande wa ngoma Alikiba pia yuko vizuri. Hakuna msanii au hakuna nyimbo bora ya timu kama nyimbo ya Alikiba. Nafikiri sehemu yoyote, mtaa wowote, ikipigwa nyimbo ya Alikiba ni top mzee. Yaani hapo inakuwa yani amemaliza. Washakuja wasanii tofauti tofauti, wamefanya aina za nyimbo, lakini top ni nyimbo ya Alikiba. Yaani huo ndo ukweli. Nyimbo ya Alikiba Simba Mnyama, yani hiyo ndo top. Hakuna nyimbo nyingine ambayo inaweza ikadumu miaka yote zaidi ya hii nyimbo ya Alikiba kwenye upande wa Simba. Ukweli upo hivyo, kwenye show ameua, nyimbo kali hivyo. So Alikiba, shout out sana, umeupiga mwingi sana.
Karibu The View Studio kwa mahitaji bora ya picha na kumbukumbu. Kama una event, birthday au mkusanyiko wowote, usisite kututafuta. Pia tuna deal na wote wanaohitaji kufanya matangazo ya biashara kama matangazo ya sauti, matangazo ya 3D, matangazo ya mabango barabarani. Pia tunakaribisha wasanii wa aina yote kufanya kazi na sisi kama kuwafungulia YouTube channel za malipo, TikTok, Facebook. Pia tunatoa mwongozo mzuri kwa wasanii jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii na kuanza kulipwa. Pia unaweza ukatutafuta katika mitandao ya kijamii The View Studio. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 076663 492 au 0693684259. Karibu tukuhudumie.